Makampuni ya wazawa ni zaidi ya asilimia 90, lakini kwenye kazi ya ujenzi unakuta hawa wenye asilimia 7 mpaka 10 wanachukua kazi ya asilimia 90. Hilo hapana, ni kodi za hawa. Kwa lazima mzunguko uwe mkubwa pia ndani, lazima tujenge uwezo wa makampuni yetu kuwa nayo makubwa, siku moja yaende kwenye nchi jirani akajenge hiyo miradi. Hatuwezi kuwa tunajenga makampuni ya nje tu alafu ya ndani hatujenge. Na kitu ambacho ni muhimu sana mkiangalie TANROADS, tusingependa pia Watanzania wakawa kama watu wa kutupa makarai. Yaani kazi wanazopewa ni zile za sogeza karai, sogeza nondo, sogeza nini, zile nzuri nzuri zile zenye ulaji mkubwa mkubwa hawazipati. Na kuna watu wanaleta watu kutoka kule nje, sio kwamba ni wataalamu, wengine hawajui chochote kile, kwa sababu wamebahatika tu kuwa mweupe kama dada yangu pale, basi anaonekana expert. Sasa lazima nyinyi TANROADS muwe na mkakati wa kulinda wazawa. Wazawa wakilindwa tunapata faida nyingi sana, tunapunguza tatizo la ajira, lakini pia tunaongeza mzunguko wa uchumi wa ndani. Hawa ndio watakaonunua simenti, ndio watakaojenga nyumba nzuri, ndio watakaounganisha na umeme, lakini pia hawa wana uwezo wa kwenda kulipa hata hizo bima za afya. Tusiwaweke Watanzania kuwa wao kama manamba kwenye nchi yao, hasa tunapokuja kwenye miradi mikubwa.
Rais ametenga fedha nyingi sana kwa barabara hii ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo pamoja na daraja hili. Mara ya kwanza tulifikiria kwamba tungepata barabara peke yake, lakini kivuko kingekuwa kile cha feri. Lakini baadaye rais akasema hapana, lazima tuwasaidie watu wa Pangani kuwekea daraja ili wawe na kivuko cha muda wote. Hii inakuja kutusaidia kunyanyua uchumi wetu wana Pangani, lakini pia wale wagonjwa ambao wako ng'ambo ya mto, kwa sababu hospitali ya wilaya ya Pangani iko hapa Pangani mjini. Sasa mtu anapopata huduma za afya kwenye zahanati, akipelekwa kituo cha afya, lakini ikihitaji huduma ya hospitali ya wilaya, maana yake ni kwamba tulikuwa wakikosa huduma hizo kwa muda wa saa 24. Lakini kukamilika kwa daraja hili, maana yake huduma zinazohitajika kwa ajili ya kiwango cha hospitali ya wilaya zinakuja kufanyika kwa wakati, muda wote, saa yoyote.
Mama, daraja hili tunaomba litatusaidia kwa sababu tukitoka kule ng'ambo tulikuwa tunahangaika tukifika pale bweni. Tukifika pale bweni walikuwa watu wakajifungua pale bweni. Mtoto anasaidia mpaka feri lifunguliwe ndio baadaye uvuke upitishwe huku. Lakini kwa sasa hivi baba mama, tunashukuru nani tumetengenezewa daraja letu, yani kama nani ambulance inapita moja kwa moja, hakuna cha kufenyeje. Ukifika bweni pale mpaka wapigiwe simu hawa wenye feri eh? Itatusaidia vizuri tu mama, tunashukuru kwa hilo.
Tunampongeza Rais kwa sababu ametuletea habari ya daraja hii, kwa sababu ilikuwa ni kama ndoto, ni kitu ambacho kilikuwa kikifikirika tu, lakini sasa hivi kimekuwa ni kitu cha uhalisia. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu haijawahi kutokea tangu hapo. Kwa hiyo kwa miaka yote sasa hivi ndio tumeona hii hali. Kwa hiyo tunamshukuru basi Rais kwa ajili ya hii, kwa sababu ametutoa mahala pamoja, ametupeleka mahali pengine. Daraja lina manufaa makubwa, kwanza kiuchumi, lakini pia kwenye masuala ya afya, kwa sababu kiuchumi litakuwa linaruhusu kupitisha aidha magari au mizigo muda wote kwa muda unaotaka wewe msafiri. Na kwenye ishu ya habari ya afya, maana yake kwenye ishu ya wajawazito au wagonjwa ambao ni mahututi watakuwa wanapitishwa muda wote kupitia daraja, tofauti na sasa hivi ambapo kupitia kivuko mpaka ipigwe simu kitafutwe kivuko na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa ni bora sana kwetu sisi Pangani.